Loveness JuaKali ameweza kuchekesha watu kwa hiki ambacho amekiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unafahamu stori kubwa ni kwamba pale Mloganzila wametangaza kuongeza shape na matiti, na kwa sasa hakuna haja pengine ya kwenda Uturuki au wapi kutengeneza mwili wako, kwa sababu Mloganzila hapo wanatoa hiyo huduma. Sasa Love JuaKali yeye ameposti picha ambayo inamuonyesha akiwa katika shape matata, yani unamuona kabisa hapo umbo namba 8 kwelikweli. Na baada ya kuweka picha hii kwenye caption, Love ameandika ndio kuwasili from Mloganzila, asanteni sana madaktari wangu wote. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekiandika ni kwamba anamaanisha alienda Mloganzila kutengeneza shape yake, na hapa tayari amewasili kutoka huko, na anawashukuru madaktari kwa kumfanya kuwa na umbo matata kweli kweli. So ni watu wengi sana hapa wamekuja kucomment kwa kile ambacho Love amekiandika. Huyu amesema shida imeanza sasa, huyu amesema itawachukua miaka 2 kukupunguza hivyo. Mwingine amesema pande kali kawa pande kipande. Huyu ameandika baby umenoga. So asilimia kubwa ya watu hapa wanacheka tu kwa kile ambacho Loveness amekiposti hapa kwamba amewasili kutoka Mloganzila na anawashukuru madaktari wake. Naamini ameamua tu kuwatania watu, na pengine anaassume kwamba akienda pale basi malengo yake anataka awe na umbo kama ile ambalo unaliona, na kiukweli hapa amependeza kweli kweli, au sio? So ukiambiwa umshauri Love JuaKali aende Mloganzila, utamwambiaje kwa hiki ambacho pengine amekiposti, kuweka picha ambayo imeeditiwa inamuonyesha akiwa na umbo zuri kabisa kama hivi unavyoliona? Je, unaweza kumshauri aende Mloganzila kuweka mambo sawa, au unadhani akiwa na umbo lake la sasa inakuwa poa zaidi? Tuambie mtazamo wako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.